Maisha ya chuo yakoje?
Maisha ya chuo ni mazuri. Unajua, unapokuwa na Mungu maisha ya chuo ni mazuri tu, tunasema. Mungu kwanza anakusaidia kuyakabili maisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kuyakabili maisha kwa namna moja ama nyingine.
Hakuna changamoto zozote ambazo unakutana nazo kutoka kwa wanafunzi?
Changamoto kwa mtu mwenye ulemavu ni mbili tu, Madam Salma Dakota. Changamoto ni mbili tu, ni attitudinal barrier na environmental barrier, ama changamoto za kimtazamo na za kimazingira. Hizo ndio zinazotukabili sisi. Za kimtazamo maana yake mtu anaanza kufikiri hivi, kweli wamefika chuo kikuu, kweli wamefika kwa usahihi? Kwa mtu ni kwa kifupi, nilipomaliza form 6 nilienda jeshi. Makamanda wakawa wanashangaa, kweli umetoka form 6 ile tunayoijua sisi au form 6 ipi? Kaambia form 6 mnayoijua ninyi. Kwa hiyo changamoto kidogo inakuwa inakuja kwenye mtazamo, namna gani tunaweza tuka accommodate, tuka afford kuwa kama wengine. Hapo ndipo changamoto ambapo watu wanajenga maswali mengi, nyinyi mnafanya fanyaje maisha, mnafanya yeah, sometimes, lakini all in all wakishakuzoea inakuwa tu kawaida.
Yanakuwa kama ya kunyanyapaa hivi.
Unajua mtu akiwa, kuna wengine wamezaliwa hawajawahi kukutana na watu wasiona, lakini akishakuzoea sasa inakuwa anaona, oh, kumbe anaweza akafua, anaweza akachukua maji akafanya kila kitu mwenyewe, aka move hapa, akikalili njia, anaenda kupanda gari, anaenda zake, anarudi, vitu kama hivyo, maisha yanaendelea.
Okay. Okay.
Yeah.
Na hiyo ya kimazingira?
Ya kimazingira unakuta sometimes, unajua pale UDSM ngazi ngazi ni nyingi, unajua kwa unahitaji uwe na mtu na anayekusaidia kukuongoza kwenda venues na vitu kama hivyo, madarasani.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu chuo kinatoa huduma nzuri ya usaidizi, maana chuo kinatupatia watu wa kutuongoza kwenye zile njia. Unajua UDSM kama umefika pale utakuwa shahidi.
Ndio.
Lazima uwe na jicho kidogo, lasi unaweza ukajikuta unang'oa meno pale. Lakini chuo kinatu accommodate kwa uzuri kabisa.
Milima mingi na shuka nyingi.
Milima mingi na shuka nyingi. Kwa hiyo na hizi fimbo zetu zinatusaidia pia. Tukishazoea mazingira muda mwingine tunatambaa tu wenyewe muda mwingine kwenye baadhi ya mazingira.
Okay.
Sababu asiona na kawaida moja. Akija kwako au kwa mtu yeyote yule, we mfundishe tu hapa ni sehemu fulani, hapa ni sehemu fulani, mpe tu ile orientation ama ile kuyafahamu mazingira. Akishayafahamu muda mwingine ana move mwenyewe tu. Maana sio kila muda utamove na mtu anayeona. So unajua sometimes yupo, sometimes muda mwingine naye ana dharura, naye ni binadamu.
Ndio.
Kwa kuna mazingira mengine unatakiwa ya master, ili unapo ya master inakuwa inakusaidia ku locomote mwenyewe au kujongea mwenyewe bila usaidizi.
Good morning. Habari za asubuhi.